Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media popote pale ambako unatazama na kufuatilia taarifa mbalimbali. On the microphone is Togel Official Rose D. Kama huja subscribe, karibu sana. Endelea kugusa alama kengele, kushare, kulike pamoja na kucomment. Tuangazie taarifa kubwa kabisa ambako mke Mkubwa Fella afunguka kwa uchungu, mume wangu ana hali mbaya, Diamond apokee simu wala hajibu meseji. Bana. Ni yale ambayo ameweza kujiibua katika ulimwengu wa burudani na matukio. Mke wa meneja maarufu kabisa wa WCB Wasafi Sweet Fella ameshangazwa na ukimya wa baadhi ya wasanii na wadau kutokana na msiba mkubwa ambao unawakumba familia yao. Hiki ni kipindi kigumu mno kwake, kwani Said Fella ambaye ni mumewe lakini pia mlalamikaji mkuu wa WCB ameendelea kupambana na ugonjwa wake ikiwa ni mwaka wa pili sasa, na hali yake inaendelea kuwa changamoto kubwa kwa familia na jasho la kazi zake. Sasa katika ujumbe wake wa hisia nyingi uliojaa shukrani, maombi na msamaha, Sweet Fella ametumia mtandao wake kufikisha ujumbe wa moyoni kabisa na kuwashukuru wale ambao walikuwa na wakati wao pamoja na wa kutumia na kuwasaidia pia, lakini pia msamaha kwa wale ambao hawakuweza kufanya hivyo. Lakini pia Sweet Fella ameanza kwa kusema kwamba mume wangu kuugua ni ibada, akionyesha kwamba hata katika kipindi hiki kigumu anaamini kwamba ni sehemu ya safari ya maisha yake. Lakini pia alieleza wazi kuwa kama mke anashikamana na mumewe wakati wote, na nanukuu anasema, mimi mke wako nipo pamoja na wewe mpaka dakika za mwisho, ulipo mimi nitakuwepo. Basi mtazamaji, naweza kupitia ule ujumbe ambao uliweza kuandikwa na mwanamke wa Mkubwa Fella kupitia mitandao yake ya kijamii, ninanukuu anasema, nitapambana mwenyewe na watu ambao wananipa support, nitakuja kuwashukuru baadaye na kutaja majina yao moja kwa moja, support yao. Mke wa Mkubwa Fella alimtaja Mbosso kuwa anamsaidia sana Fella. Alipoulizwa kuhusu wasanii wengine akiwemo Diamond Platnumz ambaye ndiye alikuwa akimpambania sana enzi za uzima wake, mke wa Fella alidai kuwa mwanzo Diamond alikuwa akimsaidia, lakini ghafla alijizima data, kwa maana akipigiwa simu hapokei wala message hajibu, na hata Fella mwenyewe akimpigia simu hapokei, aliweza kusema mwanamke wa Mkubwa Fella. Sasa katika ujumbe wake huu wa moyoni ambao ulikolezwa kwa upendo mkubwa, Sweet Fella anawataka Watanzania na mashabiki wake kuelewa kuwa si tu mumewe anapigana na ugonjwa, bali wanapigana pia na hisia za kutokuona wapendwa wakimponya haraka kama walivyokuwa wametarajia. Lakini pia ameongeza kuwa safari ya uponyaji ni ngumu, lakini kwa pamoja ni kwa kuumiza moyo wa pamoja wanaweza kustawisha mwendo wa matumaini na imani. Ni jambo la kupongezwa kuona mke huyo akitoa shukrani kwa wale ambao wanapambana pamoja nao, kwa sala, kwa sapoti na uungwaji mkono wa kifedha au kiroho. Na kwa wakati huu mgumu, ujumbe wake umetimia kama ujumbe wa kuumiza kichwa, lakini pia wa kutia matumaini, ukisisitiza umuhimu wa mshikamano na upendo mara tu baada ya majanga au msiba. Sasa hii ni wazi kwamba hata kama baadhi ya watu hawakuweza kutoa sapoti au kuonyesha chochote wakati huo, Sweet Fella anawaambia wazi kuwa upendo hauogopi ukimya, haufichi matatizo, bali unaonyesha upendo kwa vitendo vinavyojengwa kwa subra na heshima. So kwa ujumla, mtazamaji, ujumbe wa Sweet Fella ni wa hisia tele. Wanaweza kupambana, wanaweza kulia na wanaweza kutaka sapo ama mchango ujulikane, lakini pia wanaamini kuwa Mungu ataendelea kuwasaidia na kuongeza nguvu katika safari hii ya maisha. Ndani ya ujumbe wake pia kuna mwanga wa matumaini, imani na shukrani kwa wale wote ambao waliwakumbuka familia ya Said Fella. Mungu awapokee wale wote waliotoa mchango na kuwepo nao siku zote. Ulitamatisha sehemu ya ujumbe wa Sweet Fella katika mitandao yake ya kijamii. Una maoni gani katika hili mtazamaji wetu? Moja kwa moja endelea kuchangia maoni yako. Official Rose D, wakati mwingine nitaweza kuangazia. Bye bye.